Mama. Mama gani?
Eti nguo, eti nguo.
Mama. Eh? Kichwa kimefanyaje? Matatizo gani?
Kwani anaishi wapi huyu?
Anaishi nyumbani hapo.
Unamjua?
Eh, namjua ni jirani yangu.
Hebu fanyeni mjisaidie kwanza.
Mama. Jamani, ni ajabu sana. Juzi tu tumetoka kumzika mumewe, leo anaanguka yeye. Hivi vifo vya kutatanisha sana.
Ya Kaisari mwachie Kaisari.
Ndugu zangu, mambo mengine ni ya kuangalia tu kwa macho. Haya hayatuhusu.
Mwanangu,
Na
unakumbuka nilikwambia kuna kitendo nitakifanya?
sina kumbukumbu vyema.
Na kitendo nimeshakifanya.
Unajua nini mama, ni bora ukaniweka wazi ili niweze kufahamu nini unachokimaanisha.
Sikufanya kwa ubaya, ila ni upandikizo wa ubaya kutokana na vitendo alivyonifanyia baba yako, na mimi ndio mhusika wa hivi vifo vya watu wawili. Kwa hiyo una hiari ya kunichukia au kunipenda mimi kama mama yako mzazi.
Naona umesahau wajibu wako. Naona masaa umepita muda mrefu sana hujaleta sadaka.
Nisamehe mkuu.
Tumekuja kufuata sadaka yetu. Upo tayari kuitoa?
Ndio mkuu, niko tayari kutoa sadaka.
Sadaka unataka kuitoa, tushaijua na tuko tayari kwa hilo. Sadaka tunataka sisi kwa sasa ni damu inayotokana na uzao wako mwenyewe. Aidha wewe au mwanao, basi si vinginevyo.
Naomba unipunguzie adhabu mkuu.
Naona unapingana na sisi sasa, si ndio?
Hapana mkuu, siwezi kupingana na wewe.
Chagua moja kati ya wewe na mwanao, nani anayefaa?
Ni Heri niachie mwanangu mkuu nichukue mimi.
Vizuri sana.
Mwanangu, mzee wa ndani, mwanangu wa pekee, nakupenda sana.
Hilo mimi nilijua mama ananipenda sana, na hata mimi nakupenda pia mama yangu.
Nango nitegereze, naho nitegereze kwa makini. Hano kuna mzigo nangahunge.
Mama, ni mzigo gani unataka kunipatia?
Ni mzigo mkubwa sana mwanangu, ila naomba unikubalie.
Mama? Unajua hizi siku mbili tatu mimi sijakuelewa kabisa, yaani sikuelewi kabisa. Sasa au sijui ndo uzee mama, nawezaje kukubali kwenye kitu ambacho mimi sikijui mama? Kiukweli, au unataka kunionea mwanao? Ni vyema zaidi ukaniambia mwanangu, we kuna 1 2 3 4 5 6. Mama, mimi kukubalia, kwa nini sikukubalia wakati wewe ni mama yangu? Mbona mbali. Hilo swala sio swala wewe kumpigia magoti mama. Mimi ndo nilipaswa kuanguka mbele ya magoti yako. Mimi niko tayari.
Nashukuru mwanangu.
Sawa, usijali.
Wakulu yangu nawitanga hano leo nanga nimkabidhi mwanangu mzigo uno ne mwenye muda wose nafosa icho uhungamia nanga kila kintu mumsaidie mwanangu naho mumsinye mumwelekeze sia zedi nanga mumtegereze yuno ndio mwanangu ichedu. Hakuna mtuhu jamani, nombeza msaada kwa mwanangu hata kama nkawa hihai nombeza mumsaidie mwanangu. Sasa hapa ndio umeshakuwa mkubwa sawa? Yaani ukisikia ukubwa ndio huu mwanangu, huu ndio mzigo wako mwanangu, na ukabidhi mzigo huu, naomba utunze kama mboni ya jicho lako. Ukikosea masharti umeharibu kila kitu. Sawa? Asante.
Unafuata nini hapa?
Kwa kipindi kirefu nyumba ikaliwagi na watu. Kwa hiyo leo nimeshangaa kuona taa, nikapita kuangalia,
Wewe mwongo eh?
lakini sina nia mbaya.
Wewe ni mbea. Eh?
Ni kweli, ni kweli, usinifikirie vibaya kakaangu, naomba unisamehe.
Wewe unaona ni sahihi kuja kuchungulia kwenye madirisha huko na kuingia mpaka ndani kweli? Uone kama ni hatari kwenye maisha yako hiyo? Sikiliza. Wakati mwingine kuwa makini. Unanielewa? Haya, nyumbani. Mtoto wa kike unachungulia madirisha, unaingia ndani kwa mwanaume. Uje ubakwe humu, serikali ije tulaumu sisi. Binti mdogo. Jirani. Ni wewe. Kwa hiyo ni vizuri wewe tuunganishe. Vipi? Kwema?
Kwema sijui za
Safi tu.
mzima wewe?
Ah, mimi nashukuru bwana, niko poa kama unavyoona hapa. Karibu chai.
Sijui chai.
Eh? Ah, umekuja kwangu lazima ushukue kidogo.
Haya.
Kuna kiporo hapa. Kuwekee.
Tena hapo nimetoka sana.
Karibu sana.
Haya.
Ah, jirani.
Abe.
Samahani. Nina jambo nataka nikuulize. Ah, ni la kawaida tu, usije ukashtuka sana. Unajua kuna kitu kilinishangaza kidogo siku ya jana. Nilishangazwa kidogo na ule mshangao wako baada ya kujua kama mimi nakaa hapa. Ni kwa nini?
Ni kweli nilishangaa kwa sababu sijawahi kuona mtu kabla huyu. Ukiangalia nyumba kubwa kama hii alafu unaishi peke yako, nikashtuka.
Ah, ni kweli. Unajua yoyote anaweza kushangaa kwa sababu unajua nyumba ambayo imekaa muda mrefu peke yake alafu ghafla unamuona mtu lazima ushtuke kidogo. Lakini hapa mimi ni nyumbani. Hii ni nyumba ya wazazi wangu. Kwa hiyo baada ya kutoka zangu chuo nikaona Nahitaji sehemu ambayo imetulia kidogo, yenye utulivu. Katika kufikiria nikaikumbuka hii nyumba kwa sababu ni nyumbani, nikaona nije nikae hapa. Kama unavyoiona iko kimya sana, ndio kitu ambacho mimi nimekifuata pia. Napenda sana sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo niko hapa na nitakuwa hapa. Kwa hiyo shaka yako ondoa kabisa. Kitu nataka kusahau. Nitakuwa na tabia mbaya sana kama sijazungumza. Jirani, umependeza sana. Unajua ukitumia kioo chako vizuri. Hongera sana.
Oya.
Oya nani? Ah. Oh, kama kageti mlango. Ah. Sio brother. Shwari kama kaa. Bwana karibu. Ah, wewe nasikia huko mzee ganga nani huyo?
Umevamia kimya kimya, uvamizi wa kimya kimya.
Uvamizi. Wanasikia wote hapa wakawia.
Au sio? Vipi bwana mdogo?
Shwari tu kama kaa.
Kama kaambia.
Da, sikutegemea kabisa kama leo utakuja sasa.
Huwezi kutegemea kwa sababu nyumba yangu nategemeaje kama nitakuja mzee?
Ah. Sawa sawa. Vipi lakini huko mambo yanaendaje?
Ushi good vipi masomo?
Ya, nashukuru Mungu nimemaliza na sasa hivi nahangaikia kibarua.
Una haki ya kutafuta kibarua kwa sababu mtoto pekee wa baba, mtoto uliyependelewa. Si wengine hatukustahili kupata elimu. Ila sisi tulijaliwa nguvu na Mwenyezi Mungu za kupambania mashamba.
Sawa. Ah, okay. Sawa. Ah, vipi umewekeza huko shamba huko ni mambo yanaendaje?
Kwa sababu mimi mwanaume unajua nimepambana. Gentleman. Nimepambana. Nimelima, kiukweli nimelima, namshukuru Mungu nimewekeza sasa. Nikasema nije kuangalia kibanda changu hiki ambacho wazazi wamekiacha. Kinashangaa kukuta, ila sio mbaya. Niambie.
Vipi lakini shamba huko umeshavuna?
Bado mwezi wa 6 mzee.
Na mimi ningeshangaa sana, maana naona bro amekuja na begi afu hamna hata kiroba.
Ya, kwa sababu hata ningevuna nisingebeba, namletea nani?
Lakini mimi ni ndugu yako, wewe ungeweza kuniletea pia.
Kweli eh? Hata mimi naona. Kweli kabisa damu moja.
Ah. Basi sawa, karibu sana.
Asante shakaribia. Ila mimi ndo natakiwa nikukaribishe wewe.
Usiongee mengi. Sawa.
Ngoja nikuwekee maandalizi basi kwenye chumba chako. Ah, wewe ni kipa. Hapa pango hivi.
Prince, sasa hivi ni saa 6, afu mimi na usingizi kinoma.
Eh?
Yaani hapa unaongea, yanaingilia huku, yanatokea huku. Yaani tuwe fanya tu ondoke kwenu. Nifunge milango.
Kwa staili hiyo Angel ni kama unanifukuza.
Hapana, sikufukuzi. Ila nahofia baba anaweza akachukia. Mimi naogopa.
Angel, lakini si unaniambia wazee wako wamesafiri, sasa utarudije ghafla na bila kupa taarifa?
Ni kweli wamesafiri, lakini unaweza kaingizana ghafla hapo wakati ya maguu.
Nisikilize basi. Ngoja mimi nimalizie kuangalia hichi kipindi hapa, dakika 5 tu zinaondoka.
Prince,
Yaani hapa sasa. Ndio. Eh?
Prince, mimi na usingizi, yaani upo hapa.
Angel, naomba nisikize kitu kimoja. Mimi nina ombi moja. Naomba leo nilale hapa.
Yaani wewe ulale hapa.
Ndio.
Hapa.
Eh.
Na baba akikukuta je?
Baba akitokea ni rahisi. Si unajua ni mwanafunzi tu ametoka zake mkoani, nimempokea. Tena utaje mkoa wa karibu sijui Tanga au hiyo ndio nyumbani. Ah ah. Taja mkoa Mwanza huko, Iringa huko, Mafinga huko, Kyela ndani huko, Bukoba, Kagera huko, yani mikoa ya mbali. Achana na Tanga hapo karibu, mikoa ya mbali huko Mafinga huko.
Kwa hiyo wewe hiyo mikoa ndio umeiona mbali.
Mingine ipo.
Prince, wewe mwanafunzi
Sasa unanionaje? Mbona unadharau?
unazingua bwana.
Naomba nilale hapa. Unajua mwenyewe nimechoka pia. Kwenda kule nyumbani kule na uvivu. Alafu mimi nakuwa nakuwaza sana kukumbuka. Kwa hiyo nikikaa kama hivi na enjoy. Kweli.
Ah, sawa.
Unakubali? Kila kitu unaweza wewe, makusudi tu.
Kwa hiyo una hapa kabisa.
Lala hapa nenda. Ndio.
Mbona mbu?
Wewe. Hebu amka kwanza.
Mbona sasa
Wewe, unanisikia? Hebu sogea huko kwanza. Hivi kweli Prince, unalala kwa mtu mpaka sasa hivi saa 5? One TV hata hujazima usiku kucha mpaka sasa hivi saa 5 hivi. Yaani umejiachia kama upo kwenu.
Sasa mimi nifanyeje? Kwa sababu tuko wenyewe wawili tu wala haya.
Unazingua bwana. Ungezima basi hata TV. Ah. Fanya basi uondoke.
Alafu kweli unajua na nyumbani kweli nimeacha mgeni jana. Bro wangu amekuja.
Kwa hiyo kumbe umemwacha mgeni umekuja kulala hapa. Unaona akili kweli?
Ah, sasa mwenyewe kwani mimi nyumbani si nyumbani bana.
Wewe kweli hauna hata akili.
Sasa mimi bwana na vijana huko tu yote mimi na mzangu kulala huko nibebe naye aje huko. Sitakuwa mweu kabisa hapa sasa, bora hata mweu sasa hivi.
Eti una mzako wewe chizi kweli. Fanya basi uondoke.
Mzangu nakulala huko.
Sawa ndio.
Jenda sasa. Tuko pamoja. Wewe mwanzo tayari nimeshasirika. Mimi sikukaa mbali na wewe siwezi. Sina nini mimi.
Wanazingua bwana.
Ah. Kangamoko. Tafutie tu balaa la serikali. Onekane nimeua bure. Kati wewe haya tu enjo. Hey. Oya. Bro.
Niambie mdogo wangu. Shwari kabisa. Umeoa nini?
Ah, tulia basi.
Aisee, mtoto mkali huyu.
Una haraka bro.
Hamna, niambie tu kama umeoa, maana umeoa kimya kimya.
Sasa mimi naoaje bila kukwambia wewe?
Nataka shangae.
Bwana, huyu anaitwa Fadhi. Ni brother wangu. Anaongea sana. Wewe umzoee. Bro, huyu anaitwa Angel.
Angel.
Lazima nimpate.
Aya, Angel. Please. Sawa. Kama ni mwanamke umepata. Kama ni mwanamke wewe umepata kabisa mdogo wangu. Mtoto mzuri, mtoto uko sop sop.
Haiwezekani awe na mwanamke mzuri namna hii. Sitajali chochote.
Angel. Ai ai ai, karibu sana. Mimi ni kaka yake na bwana mdogo. Huyu ni mdogo kabisa. Huyu ni mdogo. Alikuwa ni, yani kipindi ni mtoto kikojozi sana. Yaani makamasi alikuwa anamtoka puani, afu anayalamba yani. Yaani alikuwa mchafu chafu yani bwana mdogo sana. Ila karibu sana. Karibu sana. Mimi sijaoa kabisa Angel. Mimi sina mke. Karibu. Mimi ni kaka yake na mimi ndo mmiliki. Karibu sana. Angel.
Bro, na enjoy Kweli.
Sana. Kia Mungu tena. Kama mwanamke umepata. Kama ni mwanamke. Umepata brother. Yaani mtoto yuko sop sop. Yuko beautiful. Ni mtoto mzuri. Ila kama ni chombo chako niambie. Bwana brother, mimi nakaa humu. Sijui umenielewa?
Brother. Hiki chuma na kimiliki lakini kirafiki.
Ah, rafiki yako.
Au kuna kitu umeona tunafanana fanana? Hamna, rafiki yangu. Au sio?
Sawa, rafiki yangu, rafiki yake Prince. Karibu sana.
Yaani lazima nimpate. Utajuta wewe. Sina huruma kwenye hili. Huyo mwanamke lazima nimmiliki.
Angel, karibuni.
Sasa sisi tuko ghetto.
Eh?
Haya kaka, kweli.
Ndio mnaenda?
Unaonekana ni mwoga sana. Unaogopa nini wakati upo nje ya nyumba yenu? Nini tatizo?
Hivi unajua ungeniua?
Ningekuua?
Mimi nimekaa hapa na mawazo yangu, unakuja kunishtua, hujui nawaza nini. Kweli? Lengo lako uniue?
Hapana, sina maana hiyo, kwa sababu sijawahi kukuona kabla ukiwa hivi. Nini tatizo? Kama kuna shida unaweza ukaniambia nikakusaidia.
Unataka kujua? Utanisaidia?
Kama kinawezekana nitakusaidia.
Tulia. Subiri. Subiri, ndo nataka nikwambie kitu chenyewe. Ulishaanza kuogopa? Mwangalie vile. Amna, mi nipo kawaida tu. Ila si unajua kibinadamu ni kawaida kuwa na mawazo mawili matatu. Lakini sina tatizo lolote.
Kusema ukweli, sijawahi kukuzoea kukukuta katika hali kama hii. Maana nimetoka kule nimegonga, nimeita mpaka nimefika hapa, lakini nakuona yani.
Amna, usijali bana. Mi niko sawa.
Sawa. Unaweza ukanisindikiza sehemu.
Siendi pigwa huko.
Wakakupiga wewe nani bwana?
Sawa. Poa. Basi ngoja nikabadilishe nguo, au hata hivyo nilivyovaa inafaa? Wewe. Basi sawa. Si tunapitia huko? Haya.
Kuna kitu nahitaji. Japo sijui utanichukuliaje ama utanifikiriaje, ila ni ombi na nategemea sana utanikubalia, si ndio?
Inategemea. Kama kitu kizuri nakukubalia, lakini kama kibaya hapana.
Tuanzie hapo kwenye kizuri hapo. Angel, mi kitu ambacho nakihitaji, unajua mimi bwana Angel,
Asa nini? Wewe mtoto wa kiume bwana. Funguka basi.
eh?
Usiseme. Funguka mtoto wa kiume. Naona ukiona hivyo hicho kitu sio kizuri, ni kibaya.
Hauna Angel.
Ila kingekuwa kizuri, oh, shetiririka.
Sawa Angel, mi nilikuwa na ombi moja. Ombi langu kwako, naomba nilale na wewe usiku wa leo.
Unasemaje? Embu rudia, sijakusikia.
Nilale na wewe.
Wewe ulale na mimi? Hivi Prince, una akili kweli wewe? Umenizoea sana au umenijua sana au kujuana mimi na imekuwa shida? Prince, umenivunjia heshima. Umenikosea sana. Au watu wa nje wakituona watatufikiriaje? Sijategemea.
Lakini Angel, tutalala tu mimi na wewe, na hamna mtu ambaye ataona, hamna mtu yote wa nje ambaye atajua. Tunalala tu mimi na wewe.
Prince, hivyo unanichukulia mimi kama wanawake wa nje huko unaowakuta na kuwatumia?
Haya, Angel, usifike mbali. Umefika mbali sana. Unajua nini? Mwenzio muda mwingi nakaa peke yangu tu hapa. Kama unavyoiona jumba hili kubwa. Nakuwa niko mpweke sana. Afadhali yangu ni vile wewe unavyokuja na kukaa kuzungumza na mimi kama hivi. Hatari ni pale wewe unapoanza kuaga kutaka kuondoka kurudi nyumbani kwenu. Na kuzoea. Kwa hiyo ukisema unaondoka zako, ukiondoka basi mimi nabaki mpweke mwenzio. Kwangu mimi inakuwa ni simanzi. Nikuzoea Angel.
Prince, hakunaga ukaribu kati ya mwanamke na mwanaume, hasa akiwa ndani. Ukiangalia mimi na wewe so ndugu, so kaka na dada kusema tulale wote chumba kimoja. Wewe unafikiria tukilala chumba kimoja nini kitatokea? Mimi siko tayari.
Angel, nikwambie kitu. Wewe hujanijua tu mimi. Mimi naweza, yani tunalala mpaka asubuhi kabisa.
Wewe ulale na mwanamke usimfanye kitu wewe.
Yaani mimi sijui nikoje. Kweli mimi nakwambia, yani tunalala tu yani mpaka asubuhi tunaamka. Sikusumbui kamwe mimi.
Sio kweli.
Kwa mimi naomba tu yani tulale tu kwa leo tu. Unajua saa nyingine usiku naamkaga na yani nakaa nawaza wewe. Na kuona wewe kwenye mawazo nawaza. Sasa natamani kweli hata uwepo usiku nikiwa nawaza tunawaza wote. Lakini sasa najikuta nasumbuka peke yangu tu. Umeona, ndio maana nikaomba tulale wote tu. Mimi sitakufanya kitu. Kweli. Wewe utashangaa, wewe utajiuliza huyu ana nini? Sijui nikoje.
Kweli.
Kweli yake Mungu vile.
Ila usinizuie.
Sawa.
Kwa leo tu.
Ndio.
Sawa, mimi nimekubali.
Mama. Umekubali kweli?